Kama umekuwa ukifuatilia Instagram yangu kwa siku za karibuni, utagundua kwamba kuna tips mbalimbali ambazo nimekuwa nikiziweka pale, hususan zinazohusiana na za kusaidia watu ambao wanapenda kuwa wazungumzaji wazuri. Kwa hiyo nimeziweka pale. Ukiingia kwenye Instagram yangu pale, ziko pale vizuri sana, zinajieleza. Utaona iko tip number 1 mpaka tip number 8 ziko pale na zinaendelea kila siku. Kila siku nakuwa natupia tip moja ambayo kama kweli unapenda kuwa mzungumzaji mzuri, basi hizi tips zinaweza zikakusaidia vitu vingi sana. So nimeona pia niweke episode fupi fupi ambazo kwenye YouTube nitakuwa nafafanua zaidi, ili ikiwa umezisoma tu kule kwenye Instagram, at least uje upate namna fulani sasa ya video ambayo inakuelezea kidogo na kukueleza kwa upana kidogo. Yes, hii ni Success Path Network, each one teach one. Kwa wale wanaojiunga kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, subscribe kwenye channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda pamoja. Sasa leo hii niko kwenye tip number 9, kuwa mzungumzaji mahiri, jifunze kufikiri kwa haraka na kujibu maswali kwa wakati. Hii kitu imetokea na kuwakuta wazungumzaji wengi sana, mimi mwenyewe nikiwepo mara kadhaa, kwamba kuna sehemu umeenda kufanya speech fulani, umezungumza vizuri sana, umepiga somo lako vizuri mpaka mwisho umemaliza, lakini mwishoni unakuta either inatoka kwa hadhira yako au ni kwa waandaaji, labda wanasema bana, tunaomba usiondoke, kuna session kidogo ya maswali na majibu. Sasa mara nyingi sana kwenye session ya maswali na majibu, speakers wengi wapo wengi sana huwa hawaipendelei, wengi huwa hawataki. Utasikia bana, labda nipate maswali kwanza yaandikwe alafu nitayajibu baadaye. Sasa kwa nini huwa wengi hawanapendelea au kwa nini wengi hawapendelei? Kwa nini wachache huwa wako tayari kufanya hivyo? Tupitie vitu hapa. Kwa nini ni muhimu speaker yoyote mzuri kuhakikisha kwamba anakuwa tayari kufanya nini? Kuweza kujibu maswali kwa wakati na kuweza kufikiri kwa haraka zaidi. Kwa nini ni muhimu? Nataka ni share mambo kama matano ambayo yanaonesha umuhimu wa kufanya hivyo kwa speaker yoyote ile, ili hata wewe ambaye unachipukia au unakuwa ujue moja kwa moja kwamba unatakiwa kujenga ujuzi huu vizuri sana na kufahamu ili kutokea mwanzo. Sasa jambo la kwanza ni muhimu kwa sababu inaonesha utayari na ujuzi wako katika mada husika na inajenga ile imani na heshima kwa wengine au wale ambao wanakutazama. Ninaposema kwamba inajenga imani na heshima au inaonesha utayari katika ujuzi huo, maana yake ni kwamba kitendo cha kukubali kukaa hapa niseme okay, now lete maswali, mtu yeyote mwenye swali na nitawapa dakika 10 labda za kujibu maswali au napokea maswali matano. Lazima mtu huyu anaonyesha kwamba ana maandalizi mazuri katika topic anayotaka kuizungumza, kwa sababu ikiwa hauna maandalizi mazuri hauwezi kukubali maswali tena. Labda tuseme yanarekodiwa, kuna kamera labda kama hivi, watu wanarekodi, watu wanakusikiliza, na maana utakuwa unapigwa maswali alafu labda paka usome paka nini, kwa ule utayari. Lakini ule utayari wako tafsiri itakwenda kitu gani kwa wale wanaokutazama? Wataona kwamba yani ile imani, kukuamini zaidi kunaongezeka, pamoja na kukuheshimu kwamba wow, speaker fulani kwenye area fulani yuko vizuri. Jambo la pili, inawezesha mazungumzo ya haraka na kuweka muendelezo mzuri wa mawasiliano. Kwa nini? Kwa sababu kukwama au kuchelewa kujibu maswali kwa speaker kunaweza kumvunja moyo mzungumzaji mwenyewe na hata kupunguza ile athari ya mazungumzo. Fikiria kwamba mnauliza maswali alafu speaker labda paka anaonekana anawaza au anafikiria jibu, anatafuta, alafu baadaye anakuja kuambia labda kwamba anyway, ili swali labda ngoja nimeshalichukua, nitawajibu baadaye labda kwenye social media. Tuseme ni watu ambao umekutana nao kwenye event moja. Lakini ikiwa kama labda tuseme ni speaker ambaye yupo anafanya labda kwenye kipindi cha radio au TV ambapo ana appointment ya kurudi tena kesho au baadaye, ina maana anaanza kusema okay, jamani, hili swali naomba sitaki kulijibu hapa kwa sababu nahisi nitalijibu kwa wepesi. Hebu nipe wasaa nilifanyie research kidogo, nitakaporudi kwenye kipindi kingine litakuwa ndio swali la kufungulia kipindi na nitaanza nalo, sawa? Na kwa hiyo kile kitendo cha kuchelewa kinaweza ikamvunja moyo speaker kwamba hajui swali la kwanza, hajui swali la pili. Yaani yeye mwenyewe speaker anaanza kuvunjika moyo ule wa kufanya. Kwa hiyo anajikuta kwamba anashindwa hata kuendelea vizuri na maswali mengine yanayobakia. Lakini faida nyingine ya kuwa una uwezo wa kufikiri kwa haraka na kujibu maswali kwa wakati, hii ni ishara ya ujasiri na utayari wa kupambana na hali ngumu yoyote au ya aina yoyote ile itakayojitokeza. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa kufikiri kwa haraka na kutoa majibu sahihi ni sifa muhimu kwa viongozi na wazungumzaji wa umma. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni ishara ya ujasiri na ule utayari wa kupambana na changamoto yoyote au jambo lolote gumu, kwa sababu unaporuhusu maswali, kuna wapo wanaohitaji kujifunza, lakini pia huwa hawakosi wale wengine ambao wanataka tu kukuchallenge kivyovyote vile, au wapo watu wanaotaka kuleta ukorofi tu, yani vyovyote vile. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikubali session ya maswali na majibu, Tarajia chochote kinaweza kutokea. Tarajia unaweza kuuliza swali gumu lolote. Kwa hiyo ina maana kwamba kitendo cha kukubali kusema hapa na kusema okay, napokea maswali, inaonesha ule utayari wako na ni ishara ya ujasiri wa kuweza kupambana na chochote au changamoto yoyote itakayojitokeza, yoyote itakayojitokeza katika hilo. Sawa? Ni faida hiyo na ni sifa nzuri kwa viongozi au wazungumzaji wa umma. Kwa hiyo kitu kingine au faida ya nne ni kwamba inaonyesha utaalamu na uelewa wa kina katika eneo husika, kwamba topic yako umeelewa vizuri. Sawa, wakati naanza pale mwanzo nikasema ukiona mtu anapokea maswali manake amejiandaa vizuri, si ndio? Kwa hiyo uwezo wa kutoa majibu kwa haraka na sahihi unathibitisha kwamba una maarifa yanayohitajika na uwezo unaofaa. Tuangalie faida ya mwisho, kwamba ukiwa na faida hii, kwamba ukiwa na uwezo wa kufikiri kwa haraka na kutoa majibu kwa wakati, inaongeza sana ufanisi wa mazungumzo yenyewe. Kwanza ufanisi wa mazungumzo yenyewe, yani mazungumzo yanakuwa mazuri zaidi kwa sababu mtu anakaa yeye ndo anafikiria swali sasa. Na mimi nina swali. Mtu anauliza, akiuliza swali lake umelijibu tena kwa kina, kwa upana na mifano mingi mingine. Wakati huo anafikiria na nyingine, ule ufanisi unaongezeka. Lakini ona, sio tu upande wa wanaokufuatilia, wanaokuuliza au hadhira yako peke yake, lakini hata kwako speaker inakuwa na faida pia. Mara nyingi mimi naona kwamba kitendo kile cha kuulizwa maswali na kuweza kujibu papo kwa papo inamboresha pia mzungumzaji, inamfanya mzungumzaji yani awe nondo, awe bora zaidi, kwa sababu ile kufanya tunaita off the top of the head au freestyle session, kwamba uwezo wa kujibu maswali hapo kwa hapo, ina maana ni mtu ambaye lazima awe ana maandalizi, sio tu maandalizi ya topic hii ambayo alikuwa akizungumza sasa, lakini awe ni mtu mwenye kusoma mara nyingi, mwenye kujiandaa muda mrefu, yani kila siku unajua anafanya kitu ambacho anakifanya. Mathalan mimi hapa najishughulisha na vitu ambavyo navifanya kila siku. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba niende sehemu bila hata maandalizi yoyote afu iwekwe session ya maswali na majibu, ina maana naweza nikajibu kwa experience vitu vingi, lakini katika level ambayo bila kupotosha, nikawa still ndani ya mstari. Na usishangae naweza nikatumia hata quotation nyingi bila kuzikosea, au kutumia hata reference ya vitabu kadhaa kwa majina ya vitabu na majina ya waandishi kabisa bila kukosea. Hiyo yote inatokana nini? Na maandalizi mazuri. Kwa hiyo hiyo inamboresha pia mzungumzaji kuwa bora zaidi kwa kufanya maongezi ya papo kwa papo. Pia hufanya waulizaji au ile hadhira kuelewa zaidi mjadala au mada husika. Sasa lipi wewe umepata leo hii na lipi ambalo unafikiri utaenda kuliongezea zaidi katika safari yako ya kuwa mzungumzaji mzuri? Basi tuelezane hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Ezden Jumanne, Success Path Network. Tunasema each one teach one. Kumbuka kwa wale ambao watapenda kujifunza zaidi, ile kozi ya speaking skills bado ipo na watu wengi wanaendelea kujivunia mambo mengi, kujipatia mambo mengi, wanaendelea kujiboresha zaidi katika eneo hili la uzungumzaji. Kwa hiyo kama na wewe bado, angalia, unaweza kuipata sasa hivi pia. Kozi nilisema hii ofa ya 20,000 bado inaendelea. Kozi ni 50,000 bei yake, lakini mpaka sasa utaipata kwa 20,000 tu. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kozi hiyo, unanitumia neno kozi kwenda kwenye WhatsApp namba unayoiona kwenye screen, au ingia chini kwenye description, kuna sehemu imeandikwa kozi, afu bonyeza, kuna link ya WhatsApp. Ukibonyeza hiyo link inakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp bila kusave namba yangu. Kwa ukiingia pale unaandika kozi, afu utapewa taratibu zote na utapata kozi yako, afu tuende moja kwa moja. Okay? So till next time, endelea kujifunza, endelea kuitafuta njia au namna ya kuwa mzungumzaji mzuri. Bye bye.